Cha pili cha awamu ya tatu, mfuko wa maendeleo ya jamii.
Raha, heshima na sifa upewa mtu akisikia serikali imefanya kwa kumkomboa mnyonge, kumjali, kumthamini mwananchi wake. Asante kwa kuendeleza juhudi na kusaidia kaya maskini kupitia TASAF. Leo TASAF imefanikisha kuongeza kipato cha kaya maskini, imekuza uchumi wa kaya za wanyonge kwa wao kufanya kazi na kupata kipato, hatimaye kuanzisha miradi mbalimbali. Wameweza kuboresha makazi na kuishi kwenye
Ninakukaribisha mpenzi mtazamaji katika kipindi cha TASAF. Kama ilivyo ada, katika kipindi hiki tunakuletea habari mbalimbali kuhusu kazi zinazofanywa na TASAF kwa kushirikiana na wanufaika wa mpango wa TASAF pamoja na wadau wengine. Katika kipindi cha leo tutaangazia miradi ya kutoa ajira za muda kwa walengwa. Miradi hii huibuliwa na jamii kutatua kero mbalimbali na hufanywa na walengwa kwa kulipwa ujira. Leo pamoja na wengine utakaowaona na kuwasikia, tunaye meneja wa miradi ya ajira za muda na uendelezaji wa miundombinu wa TASAF Bwana Paul Kijazi. Atatueleza kwa ufasaha kuhusu miradi hii na utaratibu wake wa utekelezaji. Nichukue fursa hii sasa kumkaribisha meneja wa miradi ya kutoa ajira za muda kwa walengwa na uendelezaji wa miundombinu Bwana Paul Kijazi. Hapa anafafanua.
Miradi ya ajira ya muda kwa walengwa wa TASAF ni utaratibu unaotekeleza miradi ya jamii yenye kutumia nguvu kazi. Inashirikisha walengwa kufanya kazi ili waweze kulipwa ujira. Miradi hiyo inawezesha jamii kupata rasilimali au miundombinu katika kutatua changamoto zinazoikabili jamii husika. Kwa mfano malambo au barabara za vijijini na vitu kama hivyo. Washiriki wa kazi za miradi hii ya ajira ya muda ni wenye umri kati ya miaka 18 hadi kufikia 65. Hao ndio tunahesabu ya kwamba wana uwezo wa kuweza kufanya kazi hizi kwa ufanisi, kwa sababu ni kazi zinazohitaji nguvu kwa yule ambaye anafanya. Na miradi hii kila kaya inawakilishwa na mtu mmoja, lakini kaya inaandikisha watu wawili. Maana yake ni kwamba mtu mmoja anafanya kazi kwa wakati mmoja, na endapo yule mtu hataweza kufika katika kazi, basi yule mtu ambaye amewakilisha kaya mwingine ambaye ameandikishwa atashiriki katika kutekeleza miradi hiyo. Kwa hiyo ni mtu mmoja anafanya kazi kwa wakati mmoja, lakini endapo hataweza kufanya kazi, basi anakuja mtu mwingine kwa ajili ya kufanya kazi, kuiwakilisha kaya, ambaye anatoka ndani ya kaya ile ile husika. Kwa hiyo kwa siku moja kaya moja inawakilishwa na mtu mmoja. Na kazi hii inafanyika kwa miezi 6 isiyozidi miezi 6 kwa mwaka mmoja. Maana yake ni kwamba kila mwezi kaya itafanya kazi kwa siku 10. Mwakilishi wa kaya atafanya kazi kwa siku 10. Na maana ya hiyo ni kwamba katika miezi 6 tunategemea siku 60 kwa mwaka.
Huo ndio utaratibu wa utekelezaji wa miradi ya ajira za muda kwa walengwa. Inatekelezwa na walengwa wenye uwezo wa kufanya kazi kwa kuwa inahitaji nguvu. Mzee wa zaidi ya miaka 65 au mtu mwenye ulemavu hawezi kushiriki katika miradi hiyo. Bwana Kijazi anaendelea kutujuza utaratibu wa utekelezaji wa miradi hii.
Miradi hii inatekelezwa na jamii, hasa wanaoibua ni jamii, lakini inatekelezwa na walengwa wetu kwa masaa 4, yasiyozidi masaa 4 ndani ya siku. Na tunafanya hivyo ili kuweza kutoa Nafasi kwa kaya husika pia kushiriki katika kazi zao au katika shughuli zao za kuongeza kipato zinazohusu kaya. Katika utaratibu wa utekelezaji wa miradi hii, wazee, wenye ulemavu, wakina mama wajawazito na wenye watoto wadogo ambao hawajatimiza miaka 2 hawaruhusiwi kutekeleza miradi hii. Hawa katika kundi hili wanapokea ruzuku zao kupitia uhawilishaji ule wa kawaida wa ruzuku na sio katika utekelezaji wa miradi ya ajira za muda. Kuna vitu ambavyo vinahitajika kujua kwamba huyu ni mlemavu, huyu ni mjamzito na namna kama hizo. Utaratibu upo na unaeleweka kwa wasimamizi wote wa mpango kwamba ni kwa jinsi gani mlemavu anatambulika, vivyo hivyo na haya makundi mengine.
Katika utekelezaji wa miradi ya ajira za muda, lazima kuwe na msimamizi ili kuelekeza na pia kuangalia usalama mahala pa kazi. Katika ufanyaji kazi, walengwa hutumia nyenzo kama mapanga, majembe, mashoka na vifaa vingine vya aina hii. Je, hatua gani zinachukuliwa ili kuhakikisha kwamba kunakuwa na usalama katika eneo la kazi?
Wasimamizi hasa wa miradi hii ya jamii ni viongozi katika ngazi ya jamii, katika vijiji au mitaa au shehia kwa upande wa Zanzibar, na wanapatikana ndani ya kamati ya usimamizi ya mradi. Hawa wanachaguliwa na jamii yenyewe na pia tunawathibitisha, na kwa hiyo wanakuwa na uwezo wa kusimamia shughuli za miradi. Uongozi unaona ni vyema kwamba utoe ufafanuzi huu ili kuweza kuweka wazi ni kwa namna gani utaratibu wa utekelezaji unaweza ukafanyika katika ngazi ya jamii ili kuweza kufanikisha miradi hii kwa jamii, kuleta tija na pia kuleta ile kutoa miundombinu inayokusudiwa kwa jamii. Na kumekuwa na changamoto mara nyingine, kaya inakosa mtu wa kuweza kushiriki miradi hii kutokana na kutotimiza vigezo, kama labda hakuna mtu ambaye ana nguvu kazi katika kaya au wote wanaoishi katika kaya wamepita umri au wako chini ya umri unaokusudiwa. Kaya isipate shida ya kuona wasiwasi juu ya jambo hili, kwa sababu kaya ambayo haitashiriki katika utekelezaji wa miradi na ambayo ina vigezo vya kuwepo katika mpango huu wa TASAF itaweza kupata ruzuku kupitia afua nyingine kama ya uhaulishaji fedha na nyinginezo. Kwa hiyo hili liwe wazi na lisilete wasiwasi kwa kaya inayohusika.
Naam, kumbe kila kitu kiko wazi. Kumbe kila kitu kiko wazi. Wasimamizi wanakuwepo na kuhakikisha usalama wa wale ambao wana changamoto mbalimbali. Hao hupangiwa kazi ambazo wana uwezo wa kuzifanya. Walengwa ambao hawana vigezo vya kufanya kazi za ajira ya muda wanapata ruzuku ya msingi ambayo ndiyo stahiki yako kwa kukosa vigezo vya kufanya kazi. Hapa msisitizo ni kufuata miongozo na utaratibu wa miradi hiyo. Bwana Kijazi anaendelea kusisitiza.
Kuhusu utambuzi wa walemavu, kuna aina za ulemavu kulingana na hali ya mlengwa alionayo. Kama mlemavu yuko katika ulemavu wa hali ya juu, huyo hawezi kushiriki katika miradi ya ajira za muda. Lakini kama mlemavu ana ulemavu wa kawaida au wa chini ambao wanaweza akashiriki kazi, baadhi ya kazi, wasimamizi wa kazi humpangia majukumu kulingana na uwezo alionao. Kwa hiyo hivi ndivyo ambavyo tunatekeleza pamoja na watu kushiriki katika miradi hii wa aina mbalimbali. Mara nyingine utakuta kwamba kuna mtu ana ulemavu wa kiasi au ulemavu sio mkubwa anashiriki. Hiyo ni kutokana na kwamba wasimamizi wameangalia na kuona kwamba hali hiyo haimzuii kushiriki zile kazi ambazo atapangiwa kulingana na hali yake. Pia TASAF tunapenda kusema ya kwamba tutaendelea na utaratibu huu wa kutoa taarifa mara kwa mara kuhusu utekelezaji wa miradi yetu, kuhusu utekelezaji wa miradi ya miundombinu, kuhusu utekelezaji wa shughuli nyingine zozote za mpango, ili kuweza kufanya jamii pia iweze kufahamu ni kwa jinsi gani tunatekeleza na tumefikia wapi na fursa ziko sehemu gani na changamoto pia ziko katika maeneo gani. Tutapenda pia kuwa na ushirikiano mkubwa na wasimamizi katika ngazi zote ili kuweza kuhakikisha ya kwamba utekelezaji wa miradi na shughuli za mpango zinakwenda kama ilivyokusudiwa.
Kwa hakika TASAF tutaendelea kutoa elimu hii kupitia mikutano yetu katika jamii na kupitia vyombo vya habari ili sote tuelewe taratibu hizi na kutoa elimu kwa wengine wasioelewa kuhusu miradi hii. Tutoe ushauri kwa wanakaya mbadala ambao wameandikishwa kufanya kazi kuchukua nafasi zao na sio kuachia watu ambao hawaruhusiwi kufanya kazi, hususan wazee na wenye ulemavu. Baada ya kupata ufafanuzi kuhusu utaratibu wa kutekeleza miradi hii, sasa tunaelekea mkoani Tabora ambako kamati ya Bunge ya Utawala na Sheria ilipata nafasi ya kutembelea miradi hiyo ikiwa pamoja na Waziri wa Nchi, Ofisi ya Rais, Utumishi na Utawala Bora, Mheshimiwa Jenista Mhagama. Hapa anatoa maelezo mafupi kuhusu miradi hii ya ajira za muda kwa walengwa.
Lakini Mheshimiwa Mwenyekiti, tulichokuja kugundua hapa katikati kwamba kuna kipindi ambacho kinakuwa ni kipindi kigumu kwa walengwa hawa wa TASAF, labda kuna mafuriko, kuna uhaba wa chakula, kuna ukame wa kutosha. Kwa hiyo programu imeanzisha miradi mingine ambayo itaendelea kuziwezesha kaya hizo lengwa. Kwa hiyo kuna miradi inayofanywa na jamii inaibuliwa pia kwenye maeneo hayo hayo ya vijiji. Walengwa wanapata fursa ya kushiriki kwenye miradi hiyo na wanapata uwezeshaji katika kipindi hicho ambacho tunafikiri kwamba ni kipindi kigumu cha maisha ambacho walengwa labda wangeweza kupata shida, na inaweza kuwa miezi 3 mpaka miezi 6. Kwa hiyo kipindi hicho miradi hiyo ya jamii imekuwa ikichukua nafasi na tunagundua kwamba imeweza kuchangia kwa kiasi kikubwa. Lakini vile vile wakati wa utekelezaji wa miradi hii, jambo kubwa la msingi, tumeendelea kujenga ujuzi kwa hizo kaya, ujuzi ambao unaweza kutumika katika kuchangia maendeleo ya nchi, lakini ujuzi ambao unaweza ukachukuliwa na walengwa wetu wale ambao wana uwezo wa kufanya kazi, kuendeleza ujuzi huo katika kujiajiri kwa namna moja ama nyingine.
Moja ya miradi iliyotembelewa na kamati ya Bunge ni bwawa. Bimwandawa Mrua ni msimamizi wa miradi hii, naye anatoka katika kijiji cha Magiri. Anatoa maelezo zaidi.
Lengo la mradi ni kupata maji kwa ajili ya kilimo cha mazao na bustani na kunyweshea mifugo. Mradi huu umetekelezwa na walengwa 12 wa TASAF ambao walikuwa wakifanya kazi kwa muda wa saa 4 kila siku kwa siku 10 kwa mwezi kwa ujira wa shilingi 3,000 kwa siku, wakitumia nguvu kazi na vifaa rahisi kama majembe, sururu na ndoo. Mradi huu ulipangwa kutekelezwa kwa muda wa miezi 6, yani kuanzia Novemba 2022 hadi Aprili 2023. Bwawa hili lina urefu wa mita 19, upana wa mita 17 na kina cha mita 1.5. Kusafisha eneo kwa kufyeka miti na kuchimba visiki, kutengeneza tuta na kushindilia, kuchimba kina cha mita 1.5. Kazi hii zote zimefanyika na kwa mujibu wa mwongozo wa makadirio ya kazi kwa kila mtu. Walengwa hawa wamekamilisha kazi kwa 100% kama walivyokuwa wamepangiwa.
Hata hivyo, kazi ya kuunganisha bwawa jipya na bwawa la zamani ili kupata bwawa kubwa linalovuna maji mengi kwa ajili ya shughuli tarajiwa bado halijakamilika. Hivyo makubaliano kati ya msimamizi na mradi na serikali ya kijiji cha Magiri ni kutumia nguvu kazi ya wakazi wote wa kijiji cha hiki kukamilisha kazi hii. Mradi huu umekadiriwa kutumia 2,807,400 kwa mchanganuo ufuatao. Malipo ya ujira shilingi 2,520,000. Vifaa ni Tanzania shilingi 287,400. Jumla ni 2,807,400.
Baada ya maelezo hayo kutoka kwa msimamizi wa mradi, naye Mheshimiwa Waziri wa Nchi, Ofisi ya Rais, Utumishi na Utawala Bora, Mheshimiwa Jenista Mhagama anapata fursa ya kueleza kamati ya Bunge kuhusu mahitaji mapya katika mradi huo.
Hapo mbele kuna kibwawa kidogo kinatumika kwa ajili ya kunyeshea mifugo na kumwagilia bustani. Kwa hiyo wanakijiji wakataka bwawa lifanye nini? Liongezwe. Ilikuwa liongezwe pale, lakini wataalamu walipokuja wakasema likiongezwa pale yale maji yatapotea. Kwa hiyo sasa linachimbwa bwawa jipya upande wa pili, litatengenezewa miundombinu ya kuunganika kati ya dogo na kubwa, na huko mbele tunafikiri wanakijiji pia wanaweza kuongeza nguvu, kwa sababu hao walengwa hao 11 wanaweza kuongeza nguvu kuondoa kifusi kilichobaki katikati na bwawa likawa kubwa, maji ya chemchem kwenye bwawa dogo yakashare na bwawa kubwa, na hayo matumizi ya mifugo na matumizi ya umwagiliaji vikaweza kufanyika vizuri.
Kutoka Uyui sasa tunaelekea wilayani Busokelo. Walengwa katika wilaya hiyo kupitia miradi ya ajira za muda wametekeleza miradi ya miundombinu ya maji, vivuko na upandaji miti. Miradi hii hutoa ajira na ujuzi ambao huwasaidia walengwa katika maisha yao. Bwana Karim Nelson na Bi Upendo Amon kutoka katika kijiji cha Mbambo wameshiriki katika utekelezaji wa miradi ya ajira za muda na hapa wanaeleza jinsi walivyonufaika.
Kama nashukuru kwa kile kazi ambayo tunafanya kusa mradi wa mtaro wa TASAF. Ukiela ambayo tulikuwa tunapata hela tulikuwa tunaweka kidogo, tulikuwa nafua kwenda tulikuwa tunalima nyanya. Nyanya hizo tukivuna hizo nyanya tukapeleka sokoni kuuza, kupata angalau nafuu ya watoto kulisha nyumbani. Tukipata hiyo hela kidogo, bajeti ikisoma kidogo, kwa nafsi yangu mimi nimefika kujenga nyumba, nimejenga nyumba ya kuishi na watoto. Kana mambo mengine kuendelea mbele. Hela ambayo hiyo tumepata TASAF, nikamunga kanishukuru, namshukuru Mungu nikapata hela ile nikanunua ng'ombe. Ng'ombe ipo nyumbani, ng'ombe moja. Hiyo inaweza kuzalisha watoto.
Kutuletea mchanga wakaweka barabarani pale, tukawa tunasomba tunakuja nao huku kwenye mfereji. Baada ya hapo tukaanza kuchanganya, wakatushushia nzege na yenyewe pale barabarani, tukaanza kubeba zile kokoto kwa ajili ya kuchanganya na mchanga na simenti ili tuweze kujengea mfereji. Baada ya kupata wale wataalamu wa kujenga ile mfereji, ikabidi sisi tunakoroga simenti, vijana wapo, vijana wa kiume wanatusaidia kuchanganya ile nzege na sementi, sisi tunabeba kwenye vindoo kwenda kujenga ule mfereji na kusogeza mawe kwa ajili ya wale wafundi. Inatunufaisha kwa ajili ya kutawanyika yale maji kwenda mashambani tunamolima, kulima mahindi, umwagiliaji wa mahindi, umwagiliaji wa mboga. Kwa hiyo kidogo inatusaidia kwa ajili ya kulea na watoto wetu. Pia imetusaidia kuweza kuweka maendeleo nyumbani petu. Tulikuwa majumba yalikuwa yamebomoka, lakini imetusaidia sasa hivi tumefyatua tofali tumejenga. Na pia na kusomesha watoto wetu. Mpaka tulivyokuwa tunafanya hapa tunajenga huo mtaro huo, mfereji huo. Kwa mimi binafsi nimeweza kununua kanguruwe kapo bandani kwa ajili ya kusomesha watoto wangu. Kwa hapa tunalima si chainizi, majani ya maboga, pia na mchicha, lishe tunalima. Kwa baada ya hapo tunapeleka sokoni.
Miradi ya ajira za muda imetatua changamoto mbalimbali katika jamii kama vile upatikanaji wa maji kwa ajili ya matumizi ya majumbani na kilimo. Katika utekelezaji wa miradi ya ajira za muda, wataalamu wanakuwa bega kwa bega na walengwa. Katika vijiji vya Mbando na Iramba, fundi kiongozi wa mradi wa mfereji katika kijiji cha Mbando, Bwana Peter Mwambilile anaeleza.
Kipindi alikuwa analima kipindi cha nyuma, wakati hakuna miundombinu ya umwagiliaji, kwa kweli mazunguko wa kipato kwa jamii ulikuwa ni duni, lakini kwa sasa mwananchi Ana mzunguko mzuri wa kipato chake na kinamkidhi baadhi ya mahitaji yake. Ilikuwa ni ngumu sana kuweza kukidhi mahitaji au kuyatoa maji sehemu moja kwenda sehemu husika, kwa sababu maji yalikuwa yanapotea kwa wingi, yalikuwa hayafiki maji ya kutosha ndani ya mashamba ya watu. Lakini mfereji ulivyojengwa, tunapata maji kwa wingi na kuweza kutoa manufaa kwa wahusika kwa sasa. Mimi utekelezaji wangu kama LSP au kama msimamizi ni kuhakikisha nafanya kazi ile ambayo imeshaweka kwenye mpango. Kama hivi sisi tunajenga, mimi ni fundi naendelea kujenga mfereji, lakini pia nikitoa somo au mafunzo kwa walengwa, ili endapo hata miradi ikisha, mwingine anaweza kuwa ametoka na ujuzi wa kuweza kujiendeleza na maisha yake nje na huu mradi wa TASAF. Usimamizi wangu ni hatua ya kwanza nianza kusimamia walengwa kwa ajili ya kuchonga mfereji, kuchongwa ili ukae katika hali nzuri. Baada ya jambo la pili, wakaleta mawe, tukaendelea kupanga kwenye mfereji, na kazi nyingine ambayo inaendelea na walengwa kwa ajili ya kuchanganya kokoto na mchanga kuendelea kujenga mfereji mpaka kukamilika kwake. Vitendea kazi husika kwa ajili ya mradi vinafika kwa muda mwafaka, lakini pia nguvu kazi ya walengwa imetumika hata kwa sehemu kuweza kutafuta mawe ya kuendelea kujengea mfereji. Ni pia ni mojawapo ya usimamizi wangu wa mradi, lakini pia ni jukumu mojawapo la kuweza kuhakikisha vyombo ambavyo vinafanyiwa kazi ambavyo vimetolewa na halmashauri vinatunzwa na mpaka mwisho wa mradi unapoisha vinakuwepo sehemu husika ambavyo vimekusudiwa viwepo. Lakini pia jambo la pili ni kuhakikisha mfereji unavyojengwa, kuhakikisha slope yake inaweza ikatawanyika kwenye mashamba husika vizuri bila kuleta changamoto kana kwamba labda mashamba yawe juu zaidi ya mfereji, kwamba maji yaweze yakavimba na kuweza kwenda kwenye mashamba. Kwa ni kwenda slope ambayo inaweza ikakidhi mahitaji ya mashamba sehemu husika yaweze kupata hayo maji.
Katika kijiji cha Iramba kuna mradi wa maji safi kwa ajili ya matumizi ya majumbani. Mradi huu pia umejengwa na walengwa katika utaratibu wa ajira za muda. Ambwene Ntika ni fundi kiongozi katika mradi huo, naye anaeleza sababu za wananchi kuibua mradi huo na pia anaeleza ushiriki wa walengwa wa TASAF katika ujenzi huo.
Kitu kilichopelekea wananchi waibue mradi huu wa kisima chanzo cha maji, uboreshaji wake yani, ni kwa sababu upatikanaji wa maji ya kunywa ilikuwa ni shida sana. Pamoja na kwamba sasa hivi tunashukuru Mungu, serikali wametuletea bomba, lakini utakuta wakati mwingine bomba zinakatika. Lakini sasa hiki kisima waliibua kwa sababu ni chanzo cha maji ambacho ni cha kudumu. Kwa ndio maana akaona kwamba tuibue mradi wa maji kwa ajili ya matumizi ya nyumbani. Walengwa wa TASAF walishiriki kikamilifu sana. Kwa mfano moja, kama nilivyosema kwamba kubeba mawe, kuna kubeba mchanga, alafu vile vile zile material tulikuwa tumehifadhi pale kwenye store. Kwa walikuwa wanaenda wanabeba wanaleta hapa, na vile vile maji ndio asante Mungu tunashukuru yapo hapa hapa jirani, ya wakati tunachanganya zege tunajenga yapo jirani, nao walikuwa wanachota wanasogeza hapa na kufanya usafi wa mazingira wakati tunaanza zile shughuli za awali kufanya usafi, alafu vile vile kuchimba choo cha kujisetiri wakati tupo kazini, ambacho vile vile baada ya kumaliza kazi tulirudisha mazingira yake kama kawaida ilivyokuwa. Kwa vitu vingi, hata kujenga banda la kupumzika wakati tunataka kuanza kazi, ili tuwe tunapumzika baada ya kuanza kuita majina, nani amefika nani hajafika, tunapumzika na kupeana maoni mbalimbali jinsi ya kuonyesha kwamba jamani, hapa ni mahali pazuri ambapo hapatakiwi kelele zozote na matusi yoyote yale, ni watu wazima. Kwa basi tulikuwa wameshiriki kujenga banda hilo na shughuli zingine ndogo ndogo ambazo zilikuwa zinahitajika, hata mambo ya chakula. Kwa kweli wameshiriki, mengine huwa nasahau kwa jinsi walivyoshiriki kwa kiwango kikubwa sana. Hapa kwa kweli nimepata changamoto kubwa sana, kama mnavyoona pako flati sana kiasi kwamba ilikuwa ni shida kuyavimbisha maji mpaka kuja kufikia usawa wa PVC mahali ambapo mama atakinga ndoo yake. Lakini sasa hata hivyo, baada ya utaalamu uliopo, ikabidi kuangalia chemchemi ambazo kama mnavyoona laini hii chemchemi nyingi zimetoka zinamwaga maji humu. Ikabidi hizo chemchemi nizivute, nikachimba Hapa kuna ukuta nikachimba mpaka kama futi 20 hivi kuelekea marefu yake. Nikamwaga zege pale chini ili kuyazuia maji yanayotoka kwenye chemchemi upande wa huku yagonge kwenye ukuta ule, afu pale juu ndo nikajenga na tofari, bingaje zilikuwa kidogo nikatumia hata mawe. Afu nikapajenga vizuri sana ili kuyachota maji haya yaje kwenye kisima hapa. Sasa hapa ndo kuna ukuta mmoja ambao wa kuzuia maji kwenda kule umeingia kwenye gema huku, na huu mwingine hapa wa kuzuia maji ya kutoka hapa, maji ya mvua yani. Nikajenga hapa sasa hii huku hapa chini nikaweka mlango wa kupitisha maji niliyoyavuta kutoka huku. Kwa hiyo yakaenda kwenye kisima pale pale kwenye chanzo. Basi hapo ndo ikabidi maji yaongezeke nguvu na hatimaye kwanza kupanga mawe pale chini, na humu kwenye mfereji huu ambao nimevuta maji kutoka kule, namo nimepanga mawe kwa hakuna udongo ambao utaingia mle kwa ajili ya kuzuia maji yale ili yasishuke. Nimepanga mawe juu na nikaweka nani turubai au na nylon, alafu tukamwaga udongo juu. Kwa hiyo yanapita chini kwa chini, kuna nafasi nzuri kabisa ambazo zinakuja kufika hapa. Na hapa basi ndo maji yanavimba mpaka kuja kufikia kwenye PVC, na juu nikafunika na turubai ya nylon na kumwaga udongo hapa juu. Kwa ndo ni kama mnavyoona sasa hivi maji yanavotoka kwa uzuri kabisa.
Tunakwenda sasa wilayani Handeni. Shida ya maji ni moja ya changamoto za wakazi wa wilaya hii. TASAF kupitia mradi wa kutoa ajira za muda kwa walengwa imewezesha walengwa kuchimba malambo ya maji. Mwenyekiti wa kijiji cha Kwedikwazu Bwana Athumani Mzuji anaeleza mradi huo ulivyowakomboa wanahandeni.
Unaona uwepo wa malambo haya unatusaidia, unaona, kupitia walengwa wa kaya maskini kwa ajili ya kupata ajira za muda, lakini pia unasaidia jamii yote ambayo ipo kwenye kijiji cha Kwedikwazu Magharibi na pia vijiji vya jirani, kwa maana ya kwamba wananufaika na huduma ya maji ambayo inayopatikana kwa ajili ya malambo haya ya TASAF ambayo yamechimbwa. Unaona kuna lambo la awamu ya kwanza na awamu ya pili. Pia unaona kuna miradi ya kisima ambayo yote imeleta tija kwenye kijiji hiki. Wananchi wetu wananufaika kwa ajili unaona ya kupata huduma ya maji. Kwa hiyo tunaipongeza serikali ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania kupitia rais wetu mpendwa Mama Samia Hassan Suluhu.
Kufikia hapo ndio tunakamilisha nusu saa yetu ya kipindi cha TASAF. Leo tumeangalia kwa kina kuhusu miradi ya ajira za muda kwa walengwa. Naamini kupitia kipindi hiki umepata majibu ya maswali yako na umejenga ufahamu kuhusu miradi ya ajira za muda na manufaa yake kwa jamii na walengwa. Endelea kuwa nasi katika vipindi vyetu vingine kwa taarifa zaidi. Hadi wakati mwingine, naitwa Zuhura Mdungi. Asante kwa kuwa nasi.
Kipindi cha pili cha awamu ya tatu, mfuko wa maendeleo ya jamii.
Raha, heshima na sifa upewa mtu akisikia. Serikali imefanya kwa kumkomboa mnyonge, kumjali, kumthamini mwananchi wake. Asante kwa kuendeleza juhudi na kusaidia kaya maskini kupitia TASAF. Leo TASAF imefanikisha kuongeza kipato cha kaya maskini, imekuza uchumi wa kaya za wanyonge kwa wao kufanya kazi na kupata kipato, hatimaye kuanzisha miradi mbalimbali. Wameweza kuboresha makazi.